Karibu ndugu mdau wa Jabibama, mimi ni Marco Magurusi Bahezwa nikiongea kutoka Butimba, Mwanza, Tanzania. Katika somo lililopita tulijifunza jinsi ya kuongeza muda katika somo. Mambo haya yaliyomo kwenye mpango wa kufaulisha wanafunzi unaoendana na mtaala wa elimu ulioboreshwa. Leo nitakwenda kuzungumzia kipengele cha pili cha fundisha kwa ubora. Kumbuka kauli mbiu yetu katika mpango wa kufaulisha wanafunzi ni someni bila kuchoka, kwani kila wakati ni wakati wa kusoma. Kipengele cha pili cha jinsi ya katika mpango wa kufaulisha wanafunzi ni fundisha kwa ubora. Jambo moja muhimu linaloweza kumwezesha mwanafunzi afaulu masomo yake ni ufundishaji hodari. Hapa tunazungumzia walimu mahiri. Kila mwalimu ahakikishe anawasilisha somo lake kwa ubora wa hali ya juu, ubora wa hali ya juu sana. Mambo ya kuzingatia ni kwamba mwalimu, hakikisha somo lako linaeleweka kwa muda uliopangwa. Fanya iwezekanavyo. Kama umepanga somo lako dakika 40, kila mwanafunzi aliyeko darasani akuelewe, apate ile shughuli mahususi ambayo umeenda nayo ieleweke kwa wanafunzi kwa 100%. Pili, hakikisha kuwa hakuna mwanafunzi anayerudi nyuma kimaendeleo. Yaani unapomaliza kufundisha mada fulani, unapoenda kwenye shughuli nyingine, hakikisha inakuwa mwendelezo, unawajengea umahiri mpya, lakini yale ya awali hayapotei akilini mwao. Pili, tenda kazi kwa bidii na furaha. Kila jambo unalolifanya kwa furaha huwa lina matokeo chanya ukilinganisha na jambo ambalo unalifanya bila furaha au unalifanya kama tu kutimiza wajibu au kuonesha mtu fulani kwamba unafanya. Fanya kwa furaha na kwa bidii pia. Bainisha sheria za darasa. Ni muhimu wanafunzi wakaelewa sheria za darasa lao ili waweze kuzizingatia, nazo ziwasaidie katika ujifunzaji na kumudu stadi mbalimbali za masomo yao. Tatu, jambo lingine namba 5, epuka wanafunzi kutumia vikokotozi, yani calculators, hususan katika somo la hisabati. Kama wanafunzi watazoeshwa hivyo, maana yake hawataweza kuwa na kutunza kumbukumbu vizuri akilini mwao. Kwa hiyo ubongo unakuwa na uvivu kwa kiasi fulani. Kwa hiyo vikokotozi havitakiwi sana kwa ngazi hizi za hususan za chini. Na wanafunzi kwa mfano wa darasa la pili la kwanza huku, ni muhimu kuwazoesha wafanye hesabu zao bila kutumia vihesabio, labda vijiti wanaposema, wengine visoda. Kwa namna hiyo watumie kichwa. Na wakati mwingine masuala ya ufuto, vifutio kwenye penseli zao zile. Tukitumia kalamu kwa penseli kwa mfano za HB hazina vifutio, ina maana kwamba mwanafunzi ajitahidi kuwa makini sana anapofanya kazi zake, asiwe na wazo la kufutafuta. Jambo lingine ni zingatia stadi za KK, kusoma, kuhesabu na kuandika. Ni muhimu sana kwamba kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anamudu stadi hizo. Stadi za KK zinamwezesha mwanafunzi kufungua milango mingine zaidi ya ufahamu. Lengo la shule ni kumfundisha mwanafunzi aweze kusoma, kuandika na kuhesabu. Akishamudu stadi hizo tatu, Ataweza kujifunza mwenyewe. Kimsingi hakuna mtu ambaye anaweza kumfundisha mwenzake. Shule sio sehemu ya kumpatia mtoto akili. Kila mtoto ana akili. Shule inamfungulia milango ya kuweza kudadisi zaidi na kujifunza zaidi. Jambo lingine ni fanya upimaji. Ikiwa mwalimu utafundisha tu, utafundisha tu bila kufanya upimaji na kufanya tathmini, utajikuta ni sawa na hujafanya chochote. Kwa hiyo upimaji ni muhimu sana ili uweze kubaini kama somo lako linaeleweka kwa kiasi gani na kwa namna gani somo lako halijaeleweka, ili uweze kuwasaidia wanafunzi wako zaidi. Jambo lingine ni fanya ukaguzi. Ukaguzi na upimaji vinakuwa na utofauti. Kwa hiyo fuatilia wanafunzi wako kwa ukaribu na mara kwa mara. Unaweza kugundua wapo wanafunzi wengi wategeaji, wanafunzi hawaandiki, hawamalizi kazi, hawafanyi masahihisho wanapokosea kwa namna mbalimbali namna hiyo. Kwa hiyo ikiwa utafanya ukaguzi utaweza kugundua mambo kabla ya hayajaleta madhara zaidi katika somo na ufundishaji wako. Jambo lingine ni sajili wanafunzi wachache darasani. Hii inaweza itasaidia wewe mwalimu kufundisha kwa ubora zaidi, kwani utaweza kuwahudumia wanafunzi wote kwa ufanisi. Kumekuwa na changamoto labda ya shule kuwa na wanafunzi wengi, lakini unaweza mkawatenga wanafunzi katika mikondo mbalimbali, au wanafunzi wakaingia darasani kwa zamu, au wakahudhuria kipindi kwa zamu, au kafundisha kwa vipindi namna fulani. Lakini jambo muhimu ni wanafunzi wakiwa wachache kiasi kinachohitajika, utaweza kuwafundisha kwa ufanisi zaidi. Kwa lazima ikubalike kuwa kuwahi kazini tu hakutoshi. Kuna watu wengi sana ambao huwahi sana kazini, lakini hushindwa kudumisha utendaji bora kwa sababu ya uvivu na ukaidi kazini. Mtu mvivu mara kwa mara hupenda kupiga soga, kazini badala ya kufanya kazi. Watu hawa huwa wana sifa mbalimbali, lakini hapa tunaweza kutaja sifa chache za walimu wavivu. Kwanza ni wakali. Naweza kumwambia afanya kazi fulani, anakuwa mkali zaidi, anatoa majibu kwa ukali ukali. Ni waongo, wana visingizio vingi. Utamwambia hivi, atakudanganya danganya, atakudanganya danganya, hatafanya kazi. Mvivu kazini huyo. Ni wenye kiburi, hawaingiriki kabisa. Unaweza ukamwona amekaa ameshaweka defense mechanism usoni, kwa hiyo hagusiki kabisa, uwezo ukamgusa. Kwa hiyo mtu kama huyo akiwa ofisini, kiwandani au shambani, hupenda kutoa sababu za uongo kukwepa kazi, na pia haachi ukaidi. Zingatia ufundishaji bora, zingatia kufundisha kwa ubora, wanafunzi watafaulu zaidi. Asante sana. Katika somo litakalofuata tutaongelea kuhusu kushirikisha jamii katika mpango wetu wa kufaulisha wanafunzi shuleni. Kumbuka kauli mbiu yetu, someni bila kuchoka, kwani kila wakati ni Wakati wa kusoma. Asanteni sana.